Najua unajua ya kwamba Diamond Platnumz ameshikilia headlines zote za social networks baada ya kuonyesha gari yake mpya ambayo ni Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021, ila ni version ya Black Badge. Kwa hiyo gari ya Diamond sio tu Rolls Royce Cullinan, ila ni Rolls Royce Cullinan Black Badge. Sasa kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba hizi gari zipo za aina mbili kutoka Rolls Royce kwenyewe. Ipo ambayo ni Rolls Royce Cullinan ya kawaida, alafu kuna Rolls Royce Cullinan Black Badge, and then kuna Rolls Royce Cullinan nyingine kutoka kwenye kampuni inaitwa Mansory. Kuna tofauti ambazo kama ufuatilii magari huwezi kuelewa tofauti ni nini. Mimi nitakwambia leo tofauti ni ipi kati ya Cullinan ya kawaida, Black Badge, Mansory. Karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. E bana, bendera inapepea, bendera inaenda mpaka kwenye Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021 Black Badge. Kuna kitu ambacho nataka kukuambia. Kuna baadhi ya watu wanasema ya kwamba labda hii Rolls Royce ya Diamond ni fake, sijui. Ila kwa uelewa wangu mdogo ambao mimi nafahamu mpaka leo hii sijawahi kujua gari fake ni ipi. Tena kwa gari kama Rolls Royce unaangalia kitu gani ili kusema ni fake au sio fake? Sijajua. Kwa sababu neno fake maana yake ni copy ya kitu kama hicho ila sio genuine. Ni sawa sana kusema kuna mtu ana passport ya kusafiria fake, yani ana passport lakini sio yenyewe ambayo imetolewa na nchi husika. Sasa unaposema Rolls Royce ni fake, maana yake ni kwamba wapo watu ambao wanagushi na kutengeneza magari ya Rolls Royce, kitu ambacho sio kweli, kwa sababu isingekuwa rahisi kwa wenyewe kuwaacha kwa sababu wanashusha soko lao. Lakini pia unatakiwa kuelewa ya kwamba Rolls Royce ni kampuni ambayo ni kubwa sana, na hata kama kweli kuna kampuni ambayo inagushi na kutengeneza magari ya Rolls Royce, kitu ambacho nataka nikuulize ni kwamba mfano wewe una vifaa vyote ambavyo vinakupa uwezo wa kutengeneza gari kama Rolls Royce, hivi ni kweli utaacha kutengeneza brand yako uende kugushi gari ambayo haikuhusu, ambayo huna hata copyright ya kuitengeneza? Kitu ambacho sio cha kweli. Kama kuna mtu ambaye kweli anagushi na kutengeneza Rolls Royce fake, maana yake ni kwamba ana vifaa vizuri sana, basi anaweza akatengeneza gari yake akaweka brand yake sokoni. Kwa hiyo mimi siamini kama kuna Rolls Royce ambayo ni fake. Sasa unatakiwa kuelewa ya kwamba Rolls Royce Cullinan ndio SUV ya kwanza kutoka Rolls Royce, lakini pia ndio Rolls Royce ya kwanza ambayo ni all wheel drive, na ni gari ambayo imetengenezwa ya kifahari, lakini ni maalum kwa ajili ya vijana kwa sababu inastahimili fujo zote. Rolls Royce wenyewe wametengeneza Rolls Royce Cullinan mbili tu, ipo ambayo ni Cullinan ya kawaida, alafu kuna Cullinan Black Badge, na kuna tofauti kubwa sana. Hii Black Badge imeitwa Black Badge kwa sababu ile icon yake ya The Spirit of Actors pamoja na badge yake ya Rolls Royce ni nyeusi, na hata ukiangalia katika pua mbele pale kwenye zile trim ni nyeusi pia, tofauti na Cullinan ya kawaida ambayo rangi yake ni chrome kama vile silver fulani hivi. Ukiachana na rangi hiyo icon pamoja na badge, tofauti kubwa ipo kwenye baadhi ya vitu kwenye mfumo wa gari. Kwanza, Black Badge tairi zake ni unique ambazo zina inchi 22, lakini pia rimu zake ni 2 tons wheel, na kwenye upande wa engine zote zinatumia V12, lakini sasa engine ya Black Badge imekuwa upgraded na kufikia horsepower 592, huku kwenye engine ya Cullinan ya kawaida ina horsepower 563. Lakini pia tofauti kubwa ni kwamba Black Badge ina pound feet 664 za torque, huku Cullinan ya kawaida ina pound feet 627 za torque. Kuna kitu ambacho unatakiwa kuelewa katika gari. Watu wengi wanafahamu tu speed na horsepower. Sasa kwenye gari kuna kitu kinaitwa torque. Torque ni nini? Nikupe mfano rahisi. Wewe chukulia mfano umebeba mzigo ambao ni mzito. Sasa jinsi ambavyo unaweza kustahimili kunyanyua ule mzigo tunasema ni torque. Lakini jinsi ambavyo unaweza kutembea ukiwa na ule mzigo kwa spidi kubwa tunasema hiyo ndio horsepower. Sasa jinsi ambavyo gari inaweza ikakimbia tunasema hiyo ni horsepower. Lakini sasa gari ina nguvu gani ya kusukuma yale matairi, yale magurudumu, tunasema hiyo ndio torque. Sasa torque ya Rolls Royce Cullinan ambayo ni Black Badge ina pound feet 664, huku ile ambayo ni ya Cullinan ya kawaida ina pound feet 627. Kuna vitu vingi sana ambavyo ni tofauti kama kwenye system ya brake, system ya exhaust, lakini pia Black Badge bwana inauzwa kwa gharama sana. Inaanza kwa kuuzwa kwa dola za Kimarekani 480,000 ambayo ni zaidi ya bilioni 1 milioni 112 za Kitanzania, huku Cullinan yenyewe inaanza kwa kuuzwa kwa dola 382,000 ambayo ni zaidi ya milioni 885 za Kitanzania. Lakini pia vitu vingi ukiangalia viko sawa, ukiangalia design ya nje, design ya ndani kwa haraka haraka bila kuambia hii ni Black Badge, kama hujui magari huwezi kujua hii ni Black Badge. Ile ya Diamond Platnumz ni Black Badge kwa sababu hata ukiangalia ile icon yake ya The Spirit of Actors ni nyeusi, ukiangalia pale mbele ni nyeusi pia. Hata ukiangalia ile badge yake ya Rolls Royce pale ni nyeusi, ndio maana imeitwa Black Badge. Kwa maana hiyo ni kwamba Diamond Platnumz anaendesha gari ambayo ina horsepower 592. Baba, horsepower 592, nguvu za farasi, yani ni sawasawa farasi 592 Wafungwe and then wasukume mkokoteni. E bana, so poa hata kidogo. Sasa hizi mbili ambazo nimekuambia, Cullinan ya kawaida na Cullinan Black Badge, hizi ndio ambazo zimetengenezwa na wenyewe Rolls Royce. Sasa baada ya kuwa Rolls Royce wamezitengeneza zipo, sasa kuna watu kama Mansory ama Novitec wakazichukua wakazimodify. Kama Mansory ana kwake moja anaita Mansory Billionaire ambayo ameichukua na kuicustomize vizuri zaidi. Ukiangalia ndani design ya nje amebadilisha vitu vingi sana, hata kwenye idadi ya watu ndani inakaa watu wanne tena sio watu watano, kwa sababu ndani ameiwekea friji katika ile siti ya nyuma pale katikati ameweka friji, kwa hiyo idadi ya watu wamepungua. Kuna sehemu pale ukiangalia katikati ameweka space vizuri, ni friji pale, na kuna pia sehemu ya kuwekea glasi za Rolls Royce. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanakifanya kwa ajili ya kumodify tu. Sasa bana, ukiangalia pia utaona ina mpaka badge za Mansory. Kuna sehemu kabisa unaona imeandikwa Mansory, Mansory, Mansory. Na huyu Mansory yeye anazo nyingi sana ambazo ni Cullinan ndio, lakini amezimodify, yani Rolls Royce Cullinan amezichukua na kuzimodify. Zipo za aina nne anazo yeye. Anayo hiyo Mansory Billionaire, alafu ana Coastline, alafu nyingine anaita Widebody, alafu nyingine anaita add on parts, add on parts. Kwa hiyo huyu Mansory kazi yake ni kuzichukua zile Rolls Royce na kuzimodify. Hata pia ukienda kwa Novitec, Novitec pia yeye amemodify, ana ya kwake amemodify pia ambayo inaitwa Rolls Royce Cullinan by Novitec. Ukiangalia kwa nje yeye amemodify sana nje. Ukiangalia design ya nje, yani unaona unaweza kusema mbona hii gari ni ya tofauti, kumbe ni ile ile, engine ndio ile ile, mfumo mzima wa gari ndio ule ule, lakini tatizo yeye amemodify tu nje nini kwa jinsi ambavyo ameona yeye ni kitu kizuri. Sasa hizi bwana, wala usitake kujua bei yake inauzwa kiasi gani, kwa sababu bei yake imesimama sana, ndio maana hata haziuzwi sana. Kwa mfano tu huyu Mansory ana ya kwake anaita Coastline, amemodify vizuri zaidi, anaiuza kwa kuanzia kwa dola za Kimarekani milioni 2. Sasa dola za Kimarekani milioni 2, kama Diamond amenunua kwa dola za Kimarekani 400,000 ambazo ni sawa na bilioni 1 na kitu. Sasa dola za Kimarekani milioni 2 sawa sawa na shilingi ngapi? Piga mahesabu alafu usiniambie kwa sababu jibu utakuwa nalo. All in all ni kwamba wale wanaosema kwamba gari ni feki, mimi kwangu nasema hapana, hakuna Rolls Royce ambayo ni feki, kwa sababu of course nani anaweza kagusha kutengeneza gari feki? Kwenye simu sawa, unaweza kusema simu watu wanatengeneza. Sasa gari, kama unaweza kutengeneza gari yako, kwa nini usitengeneze brand yako? Bana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu, utakuwa umetisha kinoma noma. Check na mimi kwenye Instagram natumia /tz, Twitter natumia /tz_, usisahau TikTok natumia /tz kama kwenye Instagram. Bana, nenda pale turn on notification katika YouTube ama katika Instagram, utakuwa umetisha kinoma noma.